Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Jeshi la polisi lamgeukia vikali yule kijana aliyetangaza kuwa anauza mtoto. Mtazamaji wangu ambaye bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi huenda umekwisha kutana na video ya kijana mmoja anayetangaza kumuuza mtoto kwa shilingi milioni 1. Video hiyo imesambaa sana ikitokea kule kwenye mtandao wa TikTok, ambapo kijana huyo aliyejirekodi clip ya video akiwa amembeba mtoto mdogo na kutangaza kuwa anamuuza. Tumemfuatilia na kumtambua, anatumia jina la Jide Boy TZ. Jide Boy alipakia video hiyo kule TikTok, ambapo ilileta komenti nyingi za manunguniko mbalimbali toka kwa Watanzania, wengi wakionyesha hawajapendezwa na swala hilo la Jide Boy kutangaza anamuuza mtoto huyo mdogo, kwani sheria ya haki za binadamu inakinzana na hilo ya kwamba mtoto hauzwi kwa fedha wala kwa mabadilishano ya kitu chochote, tena ikiwa huyo mwenye umri chini ya miaka 18. Baada ya komenti nyingi za Watanzania zikiwa zinamshambulia Jide kwa kutangaza kumuuza mtoto, Jide aliposti video nyingine muda mfupi baadaye akiongea na Watanzania na kuwaambia kuwa sio kweli kwamba alikuwa anamuuza huyo mtoto, bali huyo mtoto ni mjomba wake, yani mtoto wa dada, na yeye huwa anatengeneza content za kuposti kama mchekeshaji. Hivyo alitengeneza tu content na sio kweli alikuwa anamuuza mtoto yule mdogo. Jide aliendelea kwa kuwaomba radhi Watanzania. Pamoja na hayo yote kufanyika, lakini bado ilishakuwa too late kwa Jide kuvunja sheria na sheria kuufata mkondo wake. Kwani ijapokuwa yeye anasema hakujua kama clip ya video ile ni kuvunja sheria au kufanya kosa tena kosa la jinai, lakini sheria inapinga kwamba kutokujua sheria kusikufanye uivunje sheria. Kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha kanuni ya adhabu, The Penal Code, sura ya 16 ya sheria za Tanzania inasema kutokujua sheria hakuwezi kumuondolea hatia mtuhumiwa. Baada ya hayo yote kutokea, serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ilishindwa kukaa kimya, ikaingilia kati swala hili mara moja na kutoa maamuzi mazito, ambapo serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kupitia kwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Wenye Mahitaji Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima alijitokeza mara moja na kutoa tamko la serikali. Waziri Gwajima aliposti picha ya kijana yule na kuandika, na mnukuu, "Watanzania salamu. Kijana huyu anatangaza eti tajiri apeleke shilingi 1.6 milioni, mtoto aliyembeba anazo figo mbili. Baadhi ya content creator kama Jide Boy TZ mmefikia hatua mbaya. Na kemea vikali, tayari ni mwakabidhi polisi wamtafute huyu. Watanzania tusaidiane kumjua huyu ni nani na aliko." Mwisho wa kunukuu. Hiyo ilikuwa kauli ya Waziri Gwajima, ambapo wengi wameipokea kama kauli ya serikali, akisema ameliagiza jeshi la polisi kuhakikisha linamkamata muhusika mara moja, ambapo sasa baadaye jeshi la polisi nalo likaibuka. Masaa kadhaa mbele, jeshi la polisi lilijitokeza na kutangaza linamtafuta kijana huyo aliyetangaza biashara ya kumuuza mtoto kwa msako mkali nchi nzima mpaka pale litakapompata ili sheria ifate mkondo. Jeshi la polisi lilitoa taarifa kwa umma inayosomeka na nukuu, "Taarifa kwa umma. Jeshi la polisi linamtafuta kwa kuendesha msako nchi nzima mtu ambaye anaonekana kushoto mwa taarifa hii, ambaye ametengeneza na kusambaza picha mjongeo video clip akitangaza kuwa anamuuza mtoto aliyembeba kwa shilingi milioni 1,600,000. Msako huo utahakikisha anakamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuata." Aidha, jeshi la polisi linalaani kitendo hicho cha kikatili na kilicho kinyume na sheria. Pia linatoa wito kwa wananchi kuendelea kufichua vitendo kama hivyo, kuvilaani na kuvikemea, kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto, ili hatua zichukuliwe kabla madhara hayajatokea. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Mwisho wa kunukuu.
Mtazamaji wa Mseto Media, hili ndilo lililotokea na mimi ni kazi yangu kukuletea kila lile linalotokea. Niambie, wewe unaona ni sahihi kwa kijana Jide Boy aliyetangaza kumuuza mtoto asamehewe kama alivyoomba msamaha na kusema hakujua kama ni kosa na alikuwa akitengeneza content, au sheria ifuate mkondo wake kama ilivyo? Niachie comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. Mimi ni Princess Kiuli wa Mseto Media. Asante. Tafadhali hakikisha umesubscribe, like, share na kucomment. Hii ni Mseto Media.